Halo. Twalibu Ramadhani Msigwa. Nipe muda kidogo na kazi kidogo mkononi. Jambo lolote ambalo linakukuta iwe kweli au kwa bahati mbaya, kitu cha kwanza mshukuru Mungu. Unajua ukimshukuru Mungu una please ule akili yako na moyo na kila kitu, na kuliendea litakuwa lina ufanisi. Lakini ukishindikizwa na ile pressure ya yale mawazo unavyowaza na ule msukumo, utajikuta unakwenda sehemu ambazo sio nzuri na afya yako inapotea. Mwili wa mwanadamu ukiukaririsha kitu fulani, na wenyewe unakupa picha ile ile. Hizo karatasi zote weka. Kwa hiyo jitahidi sana kumshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako na kupata muda mwingi wa kupumzika, kwa sababu hali uliokuwa nayo inahitaji utulivu wa akili. Lakini ukiwa huna utulivu wa akili, kila kitu kwako kitakuwa kina changamoto. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Mimi na rafiki yangu mmoja, Mungu wake ni mama yake. Kwenye pembe ya nyumba yake kaweka picha ya mama yake na kuna mijiti miwili. Akiamka asubuhi anachoma udi, anasema na mama yake, na ana hela nyingi. Sasa siku moja nikamuuliza, bwana, unachofanya ni nini? Akaniambia, bwana, mimi kwa mtazamo wangu Mungu wangu ni mama yangu.
Ndo anayemwabudu.
Hmm?
Ndo anayemwabudu.
Ndio anamwabudu. Akiamka asubuhi, kigezo chake ambaye mimi na hela nyingi sana kuliko nyie mnaosali sali mnafanya nini, hamna chochote. Mimi nikamwambia sipati tabu, ndio uelewa. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake wa kuelewa jambo.
Sasa ukibishana na uelewa wa mtu unakosea.